Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika vyakula aina tano ambavyo kwamba unaweza ukaandalia wageni saa 10 au ukaandaa tu nyumbani saa 10 na juice, chai au kahawa. Kwa hiyo chakula aina ya kwanza ni viazi vya karai vya masala kati.
Kwa hiyo hapo niko na viazi nilivyovichemsha pamoja na chumvi kiasi kama hicho mnachoona. Kwa hiyo nitavikamulia ndimu. Nitavikamulia ndimu alafu niviregeshe tena motoni kwa muda mchache. Kwenye bakuli nitatia unga wa dengu kikombe kimoja, unga wa ngano kikombe kimoja, unga wa dengu kikombe kimoja na unga wa ngano kikombe kimoja. Alafu nitatia na chumvi. Chumvi utatia kiasi chako. Kisha nitakoroga vizuri. Nitie maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaohitajika. Hakikisha unga wako haui mzito sana kama wa bajia na pia haui mwepesi sana. Kwa hiyo utaendelea kutia maji, nitaendelea kutia maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaofaa, unaohitajika. Kisha nitatia rangi mpaka uwe kama hivyo mnavyoona. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine. Kwa hiyo hapo niko na masala na chumvi, nitakamulia na ndimu. Unaweza ukatumia ndimu au hata limau. Kwa hiyo nitakamulia ndimu na hakikisha haiwi nyepesi, kwa sababu ikiwa nyepesi itakuwa shida kupaka kwenye viazi. Kwa hivyo hakikisha inakuwa nzito ili iwe rahisi kupaka kwenye viazi na iingie vizuri kwenye viazi. Alafu nitapaka viazi vyangu kama hivyo mnavyoona. Na baada hapo nitaanza kukanga viazi vyangu kwenye mafuta ambayo kwamba yameshika moto. Nitatia viazi kwenye unga alafu nitie kwenye mafuta kama hivyo. Na vikishakuwa tayari nitavitoa kwenye moto. Kwa sababu tulikuwa tumevichemsha, kwa hiyo havitachukua muda mrefu kwenye mafuta, kwa sababu vimeiva wakati tukivichemsha. Kwa hiyo havitachukua muda mrefu. Tutavitoa kwenye mafuta na viazi vyetu viko tayari. Unaweza ukaandaa viazi hivi kwa ukwaju, pilipili ya ndimu.
Chakula aina ya pili ni muhogo wa madonge. Kwa hiyo anza kwa kuchemsha muhogo wako. Kwa hiyo utaweka maji pamoja na chumvi, alafu uchemshe mpaka uive. Kwa hiyo muhogo ukishaiva kama hivyo, tayari kwa matayarisho mengine. Kwa hiyo kwenye bakuli weka unga kikombe kimoja, unga wa ngano, weka chumvi kiasi, na pia weka rangi ya viazi, yani golden yellow. Alafu weka maji ukiendelea kukoroga. Maji nimetumia glasi moja ikatosha sawa sawa. Kwa hiyo utakoroga unga wako mpaka ukorogeke vizuri. Na unga ukishakorogeka vizuri, utaweka mhogo wako tayari kukanga. Kwa hiyo utabanika mafuta motoni na ikishashika moto utaanza kukanga mhogo wako. Kwa hiyo utaendelea kuweka mhogo wako, na huu mhogo ni mtamu sana, hasa ukipata mhogo ambao kwamba ni mzuri, yani ukiuchemsha unaiva vizuri. Basi unaweza ukajaribu mapishi haya alafu ukanipa matokeo kwa kunitag Instagram. Kwa hiyo kisha utaugeuza mhogo wako upande wa pili. Na baada hapo mhogo wako uko tayari, utautoa kwenye mafuta. Hauhitajiki kukaa kwenye mafuta muda mrefu kwa sababu tushauchemsha ushaiva. Kwa hivyo kinachohitajika hapa ni huo unga kuiva na mhogo wetu kukauka vizuri.
Na baada ya hapo mhogo uko tayari. Unaweza ukaandaa kwa pilipili ya kukanga kama hivi, ama pia unaweza ukaandaa kwa ukwaju.
Na chakula aina ya tatu ni sambusa za mboga.
Mahitaji ni njegere au peas, majani ya nimrod, viazi vilivyokatwa cubes ndogo ndogo, carrot zilizokatwa cubes ndogo ndogo, mustard seeds au rai, manjano na maji ya ndimu. Na pia ni vizuri zaidi ukiwa na bizari nyembamba au jira, zile nzima nzima ambazo kwamba hazijasagwa. Kwa hiyo utaanza kwa kubandika mafuta motoni, na yakishashika moto utaweka rai, na kama una bizari nyembamba basi utaziweka wakati huu pamoja na rai, alafu utapika kwa takriban dakika moja hivi, alafu utaweka majani ya nimrod. Nayo majani ya nimrod utapika kwa takriban sekunde 30 hivi, alafu utaweka njegere. Na njegere utazipika kwa takriban dakika moja hivi. Alafu baada hapo utaweka carrot. Na pia carrot utazipika kwa takriban dakika 3 hivi kabla ya kuweka viazi. Na madhumuni ya kuweka kwanza njegere alafu carrot alafu viazi, yani kutokuweka zote kwa pamoja, ni kuwa viazi vinaiva haraka zaidi kuliko carrot na carrot zinaiva haraka zaidi kuliko njegere. Kwa hiyo ndio maana tukaweka njegere kwanza ili ziive, alafu tukaweka carrot, alafu ndo viazi ambavyo vinachukua muda mfupi kuiva. Alafu utaweka manjano pamoja na chumvi, alafu ukoroge vizuri. Na pia ukipenda unaweza ukatia pilipili mbichi ukazikata ndogo ndogo alafu ukaweka. Lakini kama hupendi basi sio lazima. Na pia kwa vile viazi tumevikata vidogo vidogo basi havitochukua muda mrefu kuiva. Alafu utaweka sukari ukoroge vizuri. Alafu utaweka maji ya ndimu. Upike kwa takriban sekunde 30 hivi, na baada hapo itakuwa ziko tayari. Na hapo kama mnavyoona tuko na manda au kaki za kufungia sambusa ambazo kwamba unaweza ukatumia za tayari au unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani. Alafu niko na ule mchanganyiko wa viazi na njegere na carrot, na niko na unga ambao kwamba nimekoroga na maji wa kufungia sambusa. Kwa hiyo utaanza kufunga sambusa zako, alafu uweke hizo mboga, lakini hayo majani ya nimrod hutoyatia. Tuliyaweka tu ili yalete harufu nzuri. Kwa hiyo hapa wakati wa kufunga sambusa hutoyatia ndani ya sambusa. Alafu utaendelea kufunga sambusa yako vizuri kama hivyo, na uhakikishe sambusa yako haina tundu. Kwa hiyo utafunga sambusa zote kama mnavyoona hapo, sambusa ziko tayari kuchomwa. Utabandika mafuta motoni, na yakishika moto kidogo tu utaweka sambusa. Hakikisha mafuta yako hayashiki moto sana, yani hayawi makali, kwa sababu mafuta yakishika moto sana basi sambusa zitafanya pele, hazitokuwa na muonekano mzuri, zitakuwa na kama pelepele juu. Na baada ya sambusa zako kushika rangi nzuri utazitoa kwenye mafuta. Na baada ya hapo sambusa ziko tayari kama mnavyoziona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow Instagram @farwatskitchen. Na chakula kingine ni bajia za dengu za mayai.
Kwa hiyo niko na mayai matano ambayo kwamba nimeyakata kama hivyo mnavyoona, unga wa dengu, kitunguu maji kimoja, pilipili boga moja, kitunguu thomu, chumvi kiasi, baking powder, majani na majani ya nimrod. Ambapo kwamba kitunguu maji na pilipili boga nimezikata ndogo ndogo kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo nitatia unga wa dengu kwenye bakuli. Nitatia unga wa dengu, baking powder, chumvi, alafu nitatia na mahitaji mengine yaliyobaki.
Kisha nitakoroga unga vizuri, nitatia maji niendelee kukoroga. Tahadhari sana usitie maji mingi unga wako ukawa mwepesi. Hakikisha unga wako unakuwa mzito kuliko ule wa kuchomea viazi. Kwa hiyo nitatia maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaohitajika. Na unga ukishakuwa tayari nitabandika mafuta motoni, alafu nianze kuchoma bajia zangu. Nitachukua yale mayai nitie kwenye unga, alafu nitie kwenye mafuta. Na hakikisha moto si mkubwa sana unapopika ili bajia zako zisishike rangi wakati hazijaiva ndani. Kwa hiyo zipike kwa moto wa kiasi ili zishike rangi nzuri. Na baada hapo bajia zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen, na pia msisahau kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya, na pia mkiwa na maswali au mnahitaji maelezo.
Na chakula kingine ni kaimati, na hizi kaimati unaweza ukaziandaa kwa kahawa.
Kwa hiyo tuanze moja kwa moja kwenye matayarisho. Hapo niko na unga takriban 550 grams, yani nusu uongeze na kikombe kimoja. Alafu nimetia na hamira kijiko kimoja na iliki, nitatia na vanila. Kisha nitaweka na samli safi kijiko, nitaweka na samli safi kijiko kimoja na nusu kama hivyo. Kisha nitaanza kuchanganya huku nikiweka maji. Nitaendelea kuweka maji mpaka nipate uzito unaohitajika. Kwa hiyo hapo kwa ujumla nimetumia glasi 4 za maji. Unaweza ukatumia mkono kupiga ili ichanganyike vizuri. Na huu ndio uzito unaohitajika pia. Kama mnavyoona, uzito kama huu ndio unaohitajika. Kwa hiyo baada hapo nitaufinika unga wangu ni uache uumuke au ufure. Kama unataka ufure kwa haraka unaweza ukawasha oven kisha ukaizima, ukaweka unga wako hapo ndani ili upate kufura na ule mvuke. Kama mnavyoona hapo unga wetu uko tayari, ushaumuka, yani ushafura. Hapo niko na unga wangu na kibakuli cha maji na kijiko tayari kuchoma. Kwa hiyo nitakuwa nikiweka kijiko kwenye maji huku nikifanya kama hivyo, nikitengeneza hizo round nikichoma. Hiki kijiko nakitia ndani ya maji ili unga usishike kwenye kijiko. Alafu nitaendelea kupika kaimati zangu mpaka ziwe rangi kama hii. Alafu nitazitoa kwenye mafuta.
Kama mnavyoona kaimati zetu ziko tayari kuweka shira. Kwa hiyo nitaendelea na matayarisho ya shira. Kwenye sufuria nitaweka maji nusu kikombe na sukari robo. Pia nitaweka vanila, alafu nitaacha shira iendelee kuchemka. Nitaacha iendelee kuchemka mpaka ianze kunyatanyata. Kisha sasa nitaanza kutia kaimati zangu shira. Kwa hiyo shira niliitoa kwenye sufuria, alafu nikaweka kaimati, alafu shira nitainyunyizia kwa juu. Kama mnavyoona shira yangu imekuwa nyekundu kidogo kwa sababu nimeiacha kwenye moto kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hakikisha ukiweka shira yako kwenye moto unaiangalia vizuri. Kisha baada hapo nitarusha kaimati zangu ili kila kaimati ipate shira, na baada hapo kaimati zetu ziko tayari kama mnavyoziona. Unaweza ukaandaa kaimati hizi kwa kahawa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen na kulike page yangu ya Facebook @farwatskitchen. Na pia msisahau kunitag Instagram ikiwa mtajaribu mapishi haya. Pia msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi.